Pembeni ya mwenyekiti yuko Bwana Richard Mwalwiba. Steve Ali yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati, na Richard Mwalwiba kushoto kwa mwenyekiti, yeye ni mjumbe, na mjumbe mwingine kaka yetu Gerard Mongela, yeye ni mjumbe. Kushoto kule kabisa mwisho yuko Bwana Michael Mhina, Mhina Michael, yeye ni mwanasheria wa club, lakini vile vile ndio katibu wa kamati hii ya uchaguzi. Kwa wale wazoefu wa mambo ya kiuchaguzi tuliokuwapo muda mrefu kwenye tasnia hii, huwa ikifika wakati wa uchaguzi wa aina yoyote, sisi management au bodi au viongozi wa klabu ya Simba, huwa tena hilo sio letu, hilo ni jukumu linakuwa la kamati ya uchaguzi. Kwa maandalizi yoyote yale yanayohusu jambo la kiuchaguzi, kazi yangu mimi labda itakuwa ni kufanya utambulisho kama huu, lakini content yenyewe sijui wala management haijui zaidi ya kamati yenyewe ya uchaguzi. Sasa nitumie fursa hii bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti Mheshimiwa Lihamwike, atazungumza ratiba nzima na content nzima kuelekea uchaguzi, na baada ya hapo nitakusanya maswali yenu, kwa maana mtauliza maswali yenu, tutayaandika au tutayashika, baadaye kamati ya uchaguzi itayajibu. Please, content ni uchaguzi. Sasa baada ya hapo tukimaliza content ya uchaguzi, kama kutakuwa na lingine litakuwa linahusu tena sisi, lakini sasa hivi hawa mabwana muulize kile ambacho wamekuja nacho. Mwenyekiti, kwa heshima kubwa mbele yako, hao ni wanahabari wa kutoka vyombo mbalimbali vya michezo, na kuna hii shughuli inakwenda live katika baadhi ya media, lakini na kwenye pages zetu na YouTube channel yetu uko live. Watanzania hususan wanachama wa Simba wanataka kusikiliza wewe na kamati yako kile ambacho mmetuletea leo. Karibu sana.
Asante, asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi ndiye Boniface Lihamwike, ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, kamati ambayo ndiyo itakwenda kuanzisha mchakato huu kuanzia mwanzo mpaka siku ya uchaguzi na hatimaye kutangaza matokeo. Kwanza ni wasalimu sana, habari za mchana, waandishi wa habari mliohudhuria pamoja na wote, mabibi na mabwana. Tunawashukuru sana kwa kufika kwenu katika eneo hili maalum lililoandaliwa. Tunaamini kwamba nyie ni wenzetu, ndio maana tulipowapa taarifa, ingawa kwa short notes, mlituitikia na mmefika kwa idadi ya kutosha. Hivyo tunashukuru sana sana sana, na pia tunafahamu kwamba nyie ndiye nguzo muhimu na mmekuwa nguzo kuu na nzito katika kuhakikisha kwamba wana Simba, wapenzi, wanachama, washabiki na watu wote wenye mapenzi mema ya mpira wa Tanzania wanapata habari kwa wakati, lakini pia wanapata habari sahihi. Hivyo tunawashukuru sana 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 kwa mchango wenu. Baada ya kusema hayo, leo kuna jambo kubwa moja ambalo tumekuja kulizungumza ama tunataka jamii ijue nini tunakwenda kufanya kama kamati ama kama Simba. Naamini wote mkiwa wadau mna taarifa kwamba mwenyekiti wa aliyekuwepo alijiudhuru kutokana na sababu zake kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi uchaguzi huu, programu hii ya uchaguzi ni uchaguzi mdogo wenye maana ya kujaza nafasi ambayo iliachwa na mwenyekiti wa kamati ambaye alijiuzuru, ndugu Swedi Nkwabi. Hivyo huu ni uchaguzi mdogo, ni wa nafasi moja tu ya mwenyekiti.
Ni utaratibu wa kawaida kisheria na kikanuni kufanya uchaguzi wa namna hii ili kwamba Simba, wanachama wa Simba wapate nafasi nzuri, wapate mwakilishi wao katika bodi ya wakurugenzi. Hivyo ndio kazi kubwa tunayokwenda kuifanya. Lakini kabla sijaacha nafasi kwa makamu mwenyekiti aweze kutupitisha kwa ratiba nzima, program nzima kutoka tarehe ya leo mpaka siku ya uchaguzi ambayo itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021, kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati niongee kwa ufupi sana ya kwamba nawaahidi wadau kwamba tutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, free and fair election. Mtu yoyote atakaye aspire kuomba nafasi hiyo, basi tutatengeneza mazingira ya kiwanja chenye usawa ili kwamba Simba waweze kupata viongozi wao, waweze kupata kiongozi ambaye hakika ni chaguo la wanasimba wenyewe, kwa sababu ushindi wake utategemea na kushinda kwenye ballot box na si vinginevyo. Tuseme hatutakuwa na mchezo kabisa katika hii. Tutafuata kanuni zinazotuongoza, tutafuata katiba ya Simba na pia tutafuata TFF Electoral Codes, kwa kuwa hadi hivi tunavyozungumza Simba haina kanuni zake za uchaguzi, ingawa mchakato unafanyika, muda mfupi baadaye kanuni hizi zitaandaliwa, hivyo Simba itakwenda kutumia kanuni zake. Ni waondoe shaka tu, kutumia kanuni za Chama cha Mpira wa Tanzania za uchaguzi, tunayo baraka kutoka kwenye katiba ya Simba, kwa kuwa katiba ya Simba inaruhusu kutumika kwa kanuni hizo iwapo tu Simba yenyewe ikiwa haina kanuni zake. Kwa hiyo msishangae na watu wasije wakaelewa vibaya, mkaripoti kwa uzuri kuhusiana na jambo hilo. Baada ya kusema maneno hayo, niwashukuru sana sana kwa kuja, na niseme sasa nimkaribishe makamu mwenyekiti ndugu Steven Mwakibora, Steven Ali maarufu, aweze kuwapitisha kwenye ratiba na mchakato wote, tukio gani na tarehe ipi. Hivyo namkaribisha sana, karibu sana, uendelee na sehemu hiyo. Asante.
Kwa ajili ya hizi.
Situpishane.
Position eh?
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kama tulivyotambulishwa na mwenyekiti wetu wa kamati, majina yangu ni kama nilivyotajwa Steven Ali na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Na nitakachofanya sasa hivi ni kuwapitisha kwenye ratiba ya uchaguzi, ratiba ambayo baada ya tukio hili itabandikwa klabuni pale Msimbazi kwa ajili ya wanachama wote kuweza kuiangalia na wale ambao wametimiza vigezo basi kuweza kuendelea na mchakato. Mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 12 kwa kuwaita na kuwataarifu, maanake kufikisha ujumbe kwa wanachama, na kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12 itakuwa zoezi la kutoa fomu pale klabuni litakuwa limeanza, kwamba wanachama wote ambao wametimiza vigezo vilivyotajwa kwenye katiba yetu ya Simba kugombea nafasi ya mwenyekiti wataenda klabuni, watachukua fomu katika siku hizo kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni wataenda klabuni na kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu, dirisha la kurudisha fomu litakuwa liko wazi kuanzia hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuchukua siku hiyo hiyo na kurudisha ni sawa.
Dirisha litakuwa liko wazi kuchukua na kurudisha fomu. Tarehe 27 na 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kamati itakuwa iko kwenye majukumu yake ya ndani ya kukagua pamoja na kufanya usaili ya watu waliochukua fomu, amini wanachama waliochukua fomu na kugombea nafasi hiyo. Tarehe 29 mwezi wa 12 majina ya wagombea au jina la mgombea vyovyote itakavyokuwa litabandikwa kwenye ubao pale klabuni, na pia tutatangaza kupitia media platform za klabu ya Simba ili wanachama wote waweze kujua. Baada ya kutoa majina hayo, ina maana tunatoa muda kwa ajili ya kupokea mapingamizi dhidi ya wagombea ama mgombea ambaye amechaguliwa. Hivyo itakuwa ni mapingamizi yatapokewa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 itakuwa ni wakati wa kupitia mapingamizi na kutoa wito kwa wale waliowekewa mapingamizi na wale walioweka mapingamizi. Maana yake ni kwamba sio kila pingamizi litasikilizwa, yatasikilizwa yale yaliyokidhi vigezo. Kwa hiyo tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tutasikiliza na kutoa maamuzi ya mapingamizi, na tarehe 4 mwezi wa kwanza tutatangaza majina ya wagombea waliokuwa wameshapitishwa rasmi katika mchakato huo wa mwanzo. And then tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili itakuwa ni kipindi cha kampeni kwa wale wagombea ambao wamepitishwa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza. Tarehe 5 mwezi wa kwanza, nadhani ndio nilivyosema. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2021 itakuwa ni kipindi cha kampeni, na tarehe 7 ndiyo siku ya uchaguzi ambayo tutafanya uchaguzi wetu pamoja na kusoma matokeo na kuwatangazia nani atakuwa mwenyekiti wa awamu wa ngwe iliyokuwa imesalia ya miaka miwili. Kwa hivyo kama alivyokuwa ame introduce ndugu Haji kwa waandishi ambao wana maswali, tutayachukua yote kwa pamoja wake, then tutayajibu kwa pamoja badala ya kujibu moja moja kama lipo. Sio mbaya pia kama hakuna.
Haya, ndugu waandishi, karibuni kwa maswali, tutayakusanya alafu baadaye kamati itajibu.
Utaandika.
Kama yapo. Ha?
Kuna swali.
Naam.
Hamjasema fomu zitakuwa
Unajitambulisha kwanza alafu unauliza swali.
Naitwa Imani Makongoro, gazeti la Mwananchi.
Kwa msemaji wa klabu.
Hamjasema fomu ni bure kwa anayetaka ama kuna gharama za kulipia, lakini pia kama mtaweza kutusaidia, mnaweza kututajia baadhi ya hivyo vigezo kwa wagombea, sababu sio wote wanapatikana kwa sasa.
Vigezo vya mwenyekiti. Tutavitoa vigezo
Mwingine, kama kuna mwingine ana swali, tumeulizwa gharama ya fomu na vigezo. Kama kuna mwingine ana swali lolote, mimi nadhani mwenyekiti na kamati yako wanahabari wamejiridhisha na maelezo yenu. Swali ni moja, mnaweza mkaendelea nalo.
27 tu. Utajibu au nijibu? Asante ndugu waandishi. Vigezo vya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club kwa upande wa wanachama vimeelezwa kwenye ibara ya 27 ya katiba yetu na pia viko kwenye fomu ambavyo mgombea uwenyekiti atakuwa awe na elimu ya walau shahada ya kwanza inayotambulika na Taasisi ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Na kuhusu gharama za fomu zitakuwa ni shilingi 300,000 kwa fomu, Na fomu zinapatikana wapi? Fomu zinapatikana klabuni pale Msimbazi. Kutakuwa na afisa ambaye atakuwa anashughulika na utoaji wa fomu, register, nani amekuja saa ngapi, amechukua, na kama amekidhi vigezo basi atapatiwa fomu. Lakini la msingi la kunoti ni kwamba yoyote anayekwenda kuchukua fomu lazima awe na kadi ya uanachama iliyo hai. Kwa hivyo hatapewa mtu yoyote au as long as umeenda labda umevaa jezi nyekundu, hapana. Lazima uwe na kadi hai ya wanachama, na isiwe ambayo umekuwa mwanachama hai kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Ukifika pale klabuni utaelekezwa kwa afisa anayehusika na utoaji wa fomu, utapatiwa. Na kwa utaratibu uliopo ni kwamba fomu zitachukuliwa, then baada ya kuchukua hizo fomu zitalipiwa. Zinaporudishwa lazima ziwe na ushahidi wa malipo kwenye akaunti ya benki ambayo itakuwa imeandikwa kwenye fomu hizo.
Basi kamati chini ya mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu wa kamati Mheshimiwa Lihamwike na makamu pamoja na wajumbe wote, Bwana Mogela na Bwana Muluiba na katibu wetu, tunawashukuru sana kwa maelezo haya. Matarajio yetu wana Simba mlio na vigezo na sifa hizo, mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu hii ya uwenyekiti wa klabu, nafasi kubwa katika klabu ya Simba. Mwisho na mimi niwashukuru sana wanahabari, nawatakia kila la heri katika kazi zenu, lakini kipekee na mimi nitumie platform hii kuwashukuru Watanzania, wana Simba, watu wa mpira wote kwa kunisaidia kufanikisha jambo langu binafsi, kwa watu wa Simba kama msemaji wao na kwa watu wengine kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao. Nawashukuru sana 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 sana. Jambo limeisha kwa furaha, tumejisikia faraja kuona sapoti ya Watanzania bila kujali itikadi za dini, rangi, kabila wala ushabiki. Jana nimefarijika kuona wenzangu, watani zetu Young Africans walikuwepo pale, wameshiriki, wamefanya mambo mazuri, wametoa ahadi nzuri kubwa. Ieleweke kwamba ahadi zile baada ya pale labda tulichomeka chomeka utani kidogo, zisionekane kama zilikuwa ahadi za utani, ni ahadi za kweli. Maana jana tulikuwa tunajaribu kuonyesha, unajua mambo ya ushabiki tena tuna wakati, lakini ni kweli wametoa ahadi. Hata leo wamenipigia simu baadhi ya viongozi wao, bwana, mbona jana mmetufanyia hivi? Jamani, wakati mwingine unajua unakuwa ile excitement pale harusi, bwana harusi, unataka kujifaragua na usimba wako. Kwa hiyo mwana FA naye pale na usimba wake. Kiukweli nimefarijika sana, na wameniambia wote kwamba nikirudi tu Fungate waje wanikabidhi ahadi zao, na mimi naamini kwa status ya viongozi wa klabu yao, kwa status ya wadhamini wao GSM, hawawezi kufanya ahadi za uongo, na wajua ni watu wa kweli, pamoja na utani wetu, lakini watu wa kweli. Lakini pia niwashukuru sana Azam FC na watu wengine wote Asas, bila kuwasahau Simba. Ahadi yao ni kubwa kwangu, mapenzi yao ni makubwa kwangu. Wana Simba mmeniombea, Watanzania mmeniombea, nashukuru kwa dua zenu. Lakini mwisho kipekee nishukuru serikali ya Tanzania kwa kunisupport, napata support kubwa kutoka serikalini na wadhamini wote wakiwemo ambao walikuwa ndio kama mdhamini mkuu aliyerusha live Azam TV. Jamani, sina neno lolote zaidi ya kusema asanteni. Asanteni media, mmepost, mmeandika, mmenipongeza, mmetuma makala nyingi, mmeandika, mmeposti kila kitu. Nawashukuru sana. Pale nilipowakwaza kwa namna yoyote ile, neno pekee la kusema I'm sorry, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu. Mwisho mwisho kabisa, mimi nimeoa.
Kwa hiyo dada zangu mtanisamehe, nimeoa. Asanteni sana, nimeoa jamani, niwe radhi sasa hivi. Shukrani sana, mchana mwema, kila la heri. Asante sana.
Haji mchanga na tuzo.
Uchange kamera yako ya hatari. ITV.